Ukiangalia 72 hours tunajua kuna watu wataifanya, lakini wanaifanya kwa namna gani? Nafikiri ndio kitu ambacho tutakuwa tunatofautiana. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba watu wa join kuanzia kwenye activities tutakazozifanya kwa mwezi mzima. Yaani sisi tunasema burudani ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka wanapokutana Jumatatu. Lakini pale tutakapokuwa tunafika kwenye kilele cha hii burudani yenyewe ya 72 hours, tunaomba watu wengi sana wajitokeze, ambao pia hawa ambao wanajiita washindani wetu ni muda wao kuja ku experience kwamba inawezekana wameandaa kitu ambacho hakikuwezi kuwatosheleza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo it's better wakaja kujoin na sisi, washerekee na sisi 72 hours, wapate experience, waone namna ambavyo wanaweza kuwafanya watu wasiboreke wakapata burudani kwa masaa yote.
Na 72 hours labda ni itakuwa inawaburudisha watu wa rika gani zaidi?
Ukiangalia kuanzia kwenye A-list tulioiweka, tumeweka wasanii ambao tumeweza kuangalia generation zote. Unajua, ukizungumzia kitambaa, imejaribu kukusanya kuanzia kwenye aina ya group la wateja kutoka local, premium na mpaka wale ambao tunasema unaweza kuwaita nafikiri ni first class, umeelewa? Lakini pia kwenye namna ya kutoa huduma pia tumeweza kuwapa watu vitu vyote hivi. Kwa hata tunapokwenda kutoa burudani tumejaribu kuweka burudani tofauti tofauti. Usishangae huko ukaenda kukutana na kila aina ya muziki. Ukiangalia ma DJs wetu sasa hivi wamekuwa wakifanya training na wanafanya training kutoka kwa professional DJs wengine wakubwa, na ukiangalia sasa hivi hata namna ambavyo tumekuwa tukijenga kitambaa cheupe kutokea kwenye level ya chini kabisa mpaka level ya uongozi wa juu, tumekuwa tukizingatia namna gani tunaweza tukatoka nje ya mipaka zaidi. Na msishangae kwenye jukwaa hili la 72 hours tukawa tuna wasanii pia kutoka nje. Ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wa kitambaa cheupe na tuko kufanyia kazi.
Definitely, yes.
Umezungumzia kuhusu namna mnavyoigusa jamii, labda tofauti na burudani, labda mnaigusa kwa upande upi?
Ukiangalia vitu ambavyo tumeviangalia zaidi kwenye mwezi huu wa 12, watu wengi sana wamekuwa wakifanya hizi challenge tofauti tofauti, na nafikiri maana ya mimi pale hata wakati tunafanya press kuambia kwamba muwe karibu sana na mitandao yetu ya kijamii, tafsiri yake ni kwamba hata ili
Tumalize jamani.
Yetu kwa naomba tukae karibu na social media zetu, na kama unavyojua kuwa masaa 72 ni masaa mengi, inamaanisha ni siku 3 mzee wangu. So kwa hiyo ndani ya masaa 72 tutakuwa na lineup ya wasanii wakubwa, A-list artists namaanisha, lakini pia tutakuwa na ma DJs mbalimbali wakubwa, lakini tutakuwa na burudani nyingi nyingi ambazo za kitofauti ili ziweze kukamilisha masaa 72. Okay?
Okay, tuliona kwenye Boss Monday wasanii ambao walipanda, labda ndio hao watajirudia kwa sababu washajiweka karibu na Boss Monday pamoja na Kitambaa Cheupe, ama kuna wasanii wengine ambao pengine hawapo kabisa kati ya wale ambao washawahi kuperform kwenye Boss Monday?
Okay. Okay. Wako ambao tayari wameshapanda kwenye stage ya Boss Monday, kwa sababu ukiongelea kitambaa cheupe alafu ukiongelea na wasanii tuna connect, you see, mbona wote tupo kwenye same industry. So kwa hiyo haimaanishi wale ambao wali perform kwenye Boss Monday hatutaona kwenye 72. Kwa hiyo wapo ambao walifanya vizuri sana kwenye Boss Monday na pia wapo tumeweka kwenye 72, lakini pia zipo sura mpya ambazo maybe hawakupata nafasi kwa jukwaa la Boss Monday, lakini jukwaa la 72 mzee wangu, jicho na mkono wa kitambaa cheupe limewafikia.
Of course.